أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان.
Sana kwa sababu tuko katika mwezi wa Ramadhani kama ambavyo inafahamika, na ni mwezi ambao kiuhakika, kiuhalisia una mada nyingi ambazo zinastahili kujadiliwa. Labda Shekhe, kabla ya kukuingiza kabisa ndani zaidi ya mada, mimi ningependa kwanza tuianzie hapa mada yetu hii takatifu. Kwa nini mwezi wa Ramadhani? Kwanza ni zipi fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani, ambako ndani yake pia mbele yake kutakuwa na swali lingine ya kwamba kwa nini mwezi wa Ramadhani uwe ni mtukufu kuliko miezi mingine. Labda nikukaribishe tuanze na hili kwamba ni zipi fadhila za mwezi wa Ramadhani. Karibu sana Sheikh.
Ahsantum. Tukirudi katika Quran tunakuta kuna baadhi ya aya zinaashiria ni kwa nini mwezi huu umekuwa ni bora kuliko miezi mingine. Tabani Mtume katika hutuba yake maarufu aliyoitoa akiwahutubia watu katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban, mwishoni mwa mwezi Shaaban alikuwa na hutuba maarufu ambayo wanaita kwamba ni khutbatu Shaabania. Imekuwa ni maarufu nisbatan ila shahri Shaaban kwa sababu ameitoa mwishoni, ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi Shaaban kuelekea mwezi wa Ramadhan. Aliwaambia akiwahutubia watu akisema, ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira, kwamba enyi watu sasa umekujieni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Shahrullah innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, kwa hakika umekujieni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Lakini mwezi huu umekuja na nini? Mtume kasema umekuja na mambo matatu. Jambo la kwanza anasema bil baraka, kwamba mwezi huu si kama tunavyodhani, kwamba kama wanavyofikiria wale ambao wenye mitazamo isiyo ya kiroho kwamba ni mwezi wa njaa, kwamba tunashinda njaa kuanzia asubuhi, kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Hapana, ni mwezi ambao umekuja na mambo mazuri ambayo ni faida kwa Waislamu na kwa wale wenye kufunga. Anasema jambo la kwanza ni baraka, kwamba huu mwezi umekuja na baraka. Lakini jambo la pili akasema umekuja na rehma. Kwa hivyo sio njaa, bali mwezi huu umetuletea rehma, na tunapozungumzia rehma ina maana pana sana, na insha Allah Taala katika vipindi vyetu tutakuwa tukijaribu kuangazia macho katika nukta hizi. Lakini swala la mwisho akazungumzia kwamba wal maghfira, kwamba mwezi huu pia umekuja pia na msamaha, na pia tutakuja kuangalia msamaha ni kwa nini, na kama tunavyojua Mtume anapoyaelezea haya mambo, Mwenyezi Mungu pia kila jambo kaliwekea njia ya kuweza kulifikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alipozungumzia kwamba mwezi huu umekuja na msamaha, aliweka njia ya kuweza kufikia huo msamaha, na tutakuta kwamba Mwenyezi Mungu amejaribu kurahisisha ili kila mtu aweze kufikia huo msamaha.
Msamaha wenyewe. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu amerahisisha ili kila mtu aweze kufikia hizo thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukirudi katika nini, katika nadhani hizo nukta niziache katika vipindi vijavyo tutazifafanua. Lakini nikirudi katika nukta kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora, kwamba hata Mtume mwenyewe anasema kwamba ni afdhalu shuhur, kwamba ni mwezi bora kuliko miezi mingine yoyote.
Kuliko miezi mingine.
Lakini kwa nini? Jawabu ni kwamba tunapoangalia katika Quran, Mwenyezi Mungu anasema kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, moja katika mambo ambayo yameunyanyua mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba ni mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'ani tukufu, imeshushwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ni moja katika mambo ambayo yameupa mwezi huu utukufu, kwa sababu tunavyoangalia utukufu huu na jambo hili halikufanyika katika miezi mingine isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Miezi mingine yoyote. Sawa sawa.
Kwa hivyo ukiangalia kitabu hichi ni kitabu bora. Anasema kwamba hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Kitabu cha Quran ni kitabu ambacho ni mwongozo kwa watu. Kwa hivyo kitabu ambacho ni mwongozo kwa watu, taban hata hii aya tunavyoiangalia tunakuta kwamba inatupa ujumbe, inatoa risala. Aliposema kwamba huda ni mwongozo, hakusema ni mwongozo tu kwa Waislamu, hakusema hudan lilmuslimin, amesema hudan linnas, kwa watu wote, sawa sawa Muislamu, sawa sawa siwe Muislamu.
Sawa sawa. Mwongozo kwa watu
Unataka mwongozo inabidi urejee wapi?
kwenye Qur'an.
Katika Qur'ani tukufu. Unataka mwongozo katika maisha yako, unataka uangalie maisha yako ili yawe sahihi, ufanyeje? Inabidi urejee wapi? Katika Qur'ani tukufu.
Katika Qur'an tukufu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu hakusema hudan lilmuslimin au hudan lilmu'minin, kasema hudan linnas, kwamba ni mwongozo kwa watu wote, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa hata na dini pia atapata mwongozo katika Qur'ani tukufu.
Linnas.
Kwa hivyo moja ya mambo ambayo yameuinua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Qur'an imeshuka ndani ya mwezi huu.
Na mpenzi mtazamaji wa Ahadi TV, tunakwenda mapumziko mafupi, punde tutarudi kuja kuendelea na mada yetu.